Usiku wa klabu bingwa barani Ulaya, na leo tunakujia moja kwa moja kutoka hapa Kisii County, tuko Capital. Nataka tufanye uchambuzi wa mechi hizi mbili za leo. Kutakuwa kati ya kwanza ni Liverpool dhidi ya Real Madrid itakayocheza pale Anfield, alafu mechi ya pili itakuwa ni Frankfurt itacheza dhidi ya Napoli na Frankfurt watakuwa nyumbani. Tuanze na mechi hii ya kwanza kati ya Liverpool dhidi ya Real Madrid. Real Madrid, kumbuka, watakuwa wanasaka taji lao la 15 katika klabu bingwa, nao Liverpool wanasaka taji lao la 7. Nataka tuchambue mechi hii na mashabiki wa soka hapa Kisii. Je, wanajua football? Mahali ambapo Robinson Okenya ametoka, tunataka kujua watu wake wanajua soka. Tuanze na huyu mjomba hapa. Habari yako, unaitwa nani?
Naitwa Geoffrey.
Geoffrey, mbona unaogopa? Wewe ni shabiki wa timu gani?
Amia Chelsea, lakini kwa leo niko nyuma ya Real Madrid.
Kitu gani kinakufanya uamini kwamba Real Madrid leo watapata ushindi dhidi ya Liverpool ugenini?
Leo wako na lazima washinde leo mechi yao juu wamepiwa sana. So wako na niko na confidence hata pet ni yenye nimeweka lazima watapata ushindi leo.
Watapata ushindi. Haya. Haya, na acha tusikize na usiondoke. Na wewe bro unaitwa nani?
Mi naitwa Fredi Fredi.
Watu wa Chelsea siku hizi mna mikosi kweli kweli.
Timu kubwa, timu kubwa.
Nasikia mna mambo mingi katika moyo, ni vile hamtaki kusema.
Hatutaki, wacha tutulie tu.
Poleni sana. Sasa hebu unaonaje wewe leo Liverpool ana nafasi gani mbele ya Real Madrid?
Leo Real Madrid italala na mtu, Benzema lazima alale na mtu leo.
Liverpool kumbuka wako nyumbani.
Hata kama wako nyumbani wamelegea kidogo. Leo watanyoroshwa vibaya sana.
Watanyorosha vibaya. Haya, na huyu rafiki hapa nyuma, acha tumsikie na yeye. Bwana Kipara. Mambo?
Poa sana.
Naambia unafanya job gani, uko hustle gani?
Mi ni asra ya mambo ya kuuza spares ya pikipiki hapa Kisii, Generation Bike Spares kwa Paulo.
Okay. Unapenda football?
Napenda sana.
Hebu niambie mechi ya leo nataka tuizungumze hapa, Liverpool na Real Madrid iko vipi upande wako?
Mi naona Liverpool inaweza shinda kwa sababu iko nyumbani na mechi yao ukiona ni iko sawa kabisa.
Kama ni kubeti ungebeti vipi leo Liverpool Real Madrid?
Ningepea Liverpool.
Liverpool nini sasa?
Lakini GG.
GG. Amesema GG. Na kama ni kubeti unge pia Liverpool Real.
Mimi ningelala Real.
Kichwa Real.
Real kichwa.
Okay. Rafiki na wewe njoo hapa. Na wewe ungewekeza vipi?
Mimi ningekesa Real Madrid juu niko na confidence itashinda. Makosa Liverpool walifanya kuuza Sadio Mane, so game yao haijarudi fiti kabisa.
Haijarudi fiti.
Hata wako na mainjury hawajapona vizuri, so
Kwa ufupi, kwa muktasari, mechi hii ya leo kati ya Liverpool dhidi ya Real Madrid, ngoma yenyewe itasakatwa katika uwanja wa Anfield na wawili hawa wanakuja kukutana hapo. Tunaambiwa katika kikosi cha Liverpool huenda kukawa na jeraha wachezaji wawili, yule Nunez mshambuliaji wao, alafu na vile vile Luis Diaz mshambuliaji wao bado anauguza jeraha. Kumbuka mafahamu kwamba Liverpool wanakuja katika mechi hii baada ya kushinda mechi zao mbili zilizopita, moja ikawa dhidi ya Everton na Newcastle. Kwa hivyo wanakuja wakiwa na morali. Hivi sasa hebu tuangazie kile kikosi cha timu ya Liverpool kama unavyokiona katika runinga yako. Leo huenda wakaanza na Alisson katika milingoti ile kama kipa wao, alafu katika safu ya ulinzi ama defense ile Alexander Arnold huenda akaanza akishirikiana na Matip pamoja na Van Dijk yule beki ambaye anakaba kweli kweli, alafu upande wa kushoto Robertson atakuwa anashikilia pale. Katika upande wa midfield ama kiungo cha kati ataanza ni Henderson, Fabinho akishirikiana na Bajcetic. Hao ndio wanategemewa leo kuanza. Alafu katika safu ya ushambuliaji atakuwa anakipiga Cody Gakpo, mshambuliaji huyu aliyepata goli lake la kwanza katika mechi mbili zilizopita tangu ajiunge na Liverpool. Roberto Firmino anarejea katika kikosi kuanza safu ya ushambuliaji, alafu upande huu mwingine naye Mohamed Salah mfungaji wa magoli katika timu ya Liverpool leo akitegemewa pia kuanza katika kikosi hiko. Tuangazie hivi sasa wachezaji nyota wa Liverpool. Tuwazungumzie hawa wachezaji nikiwa na mashabiki. Mohamed Salah unampenda kwa kiasi gani akiwa katika striking force ya Liverpool? Leo unaona atafanyaje?
mimi hawa Liverpool siingiliangi sana nao. Mimi mwenyewe naweza kuambia ni hawa Real Madrid, kama huyu Vinicius Junior, huyo namwaminia mbaya.
Okay.
Leo atafanya maneno.
Haya. Msichana njoo na wewe, si lazima uwe unawajua wachezaji. Unaitwa nani?
Naitwa Betty.
Hii ni KTN News, leo tuko hapa Kisii katika kipindi cha Zilizala. Hebu niambie na wewe unapenda michezo, unapenda timu gani?
Mi ni wa Man U.
Man U.
Yeah.
Hamuko lakini Champions League mnaona mnaweza mkashinda ligi ya EPL.
Tunaweza.
Haya, tuma salamu.
Nasalimia mamangu, babangu na kila mtu namsalimia.
Haya, sawa sawa. Upande wa Real Madrid kikosi chao wanategemewa kuanza na kipa wao Courtois katika milingoti, ni moja makipa bora duniani leo, namba moja inamuhusu sana. Alafu katika safu ya defense wataanza kina Militao pamoja na David Alaba pamoja na Carvajal upande wa kulia, beki wa kulia, alafu na Rudiger. Ni kikosi ambacho wako vizuri sana haswa upande wao wa defense baada ya kuwataja wachezaji hao. Alafu midfield yao itakuwa na Luka Modric, Camavinga na Ceballos. Amerejea kutoka mkopo kwa Arsenal, ameingia katika timu na wanafanya vizuri hasa baada ya kushinda mashindano ya klabu bingwa duniani. Alafu strikers wao watakuwa ni Karim Benzema, mchezaji bora duniani, pamoja na Vinicius Junior na Valverde. Hiyo ndo safu ya ushambuliaji wa Real Madrid. Wachezaji nyota wa Real Madrid ni pamoja na leo Luka Modric, alafu pia tumwangazie Karim Benzema, the best footballer in the world right now, na Vinicius Junior, wachezaji wao nyota. Nani hapo anakufurahisha leo atafanya vizuri?
Ni Benzema. Benzema atafanya vizuri sana.
Kwa nini unaamini hivyo?
Anajiamini.
Anajiamini sana.
Eh.
Haya, sawa sawa. Amesema Benzema anategemewa kuanza leo, na hiyo ndo mechi ya Real Madrid dhidi ya Liverpool itakayogaragazwa Anfield. Nani atashinda? Tusubiri tuangalie matokeo. Haya, sasa tuingie katika mechi ya pili kubwa leo katika klabu bingwa barani Ulaya kati ya Frankfurt ama ukipenda Frankfurt dhidi ya timu ya Napoli. Na hebu tuulize we bro, songea na wewe hapa. Umenyamaza sana. Unategemea nini katika mechi hii?
Nategemea kuona ushindi.
Wa timu gani? Napoli ama Frankfurt?
Napoli, Napoli, Napoli.
Mbona Napoli unaiamini vipi?
Napoli naiamini juu huwa inacheza vizuri sana na huwa inanifurahisha sana.
Haya, wewe kuja hapa wewe na huyu jamaa, hii mechi unaizungumziaje? Je, unaona Napoli wameshinda mechi 16 kule Serie A, top of the table, wataperform vipi leo?
Ah, Napoli iko juu. Unaona Victor Osimhen ako form. Yeah, atafunga lazima.
Atafunga. Haya, wacha tu tukizungumza mimi na wewe, labda huko studio tuweke zile picha zao.
Atafunga, yeah.
Upande wa timu hii ya Napoli kwa ufupi tu, wanategemea kuanzisha kikosi chao na leo wataanza na katika upande wa goalkeeper Meret, alafu pale safu ya defense Rui Kum pamoja na Brahmani pamoja na huyu nyota kutoka Italia Di Lorenzo, alafu katika midfield Zielinski anahusika pakubwa, ni mchezaji ambaye anajua kweli kuchonga pasi za through zile, alafu Lobotka pamoja na Anguissa, alafu upande wa strikers Victor Osimhen kutoka Nigeria anafunga magoli, inasemekana amevunja rekodi ya Cristiano na Messi wakati walipokuwa na umri wake, mechi chache magoli mingi. Wao ndio wataongoza kikosi hiki. Sasa nataka tuzungumze pia na mafans, wachezaji wao nyota, wachezaji wao mastaa wa timu hii ya